Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na wajukuu zake. Moja ya video hii ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram ni video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Mama Dangote amemiss Tiffah, ndio maana ameamua kuposti moja ya video hiyo ambayo naitazama hapo, Tiffah akiwa na Ajiaji. Watoto hawa wanapendana sana. Huyu Ajiaji pamoja ni TARAJI pamoja na Tiffah ni maswaiba wakubwa sana. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti video hiyo na pia akiwemo, alikuja akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba Ajiaji na kipenzi chake Latifa, Ajiaji na kipenzi chake Latifa. Kisha akamtagi Princess Tiffah akaweka emoji za makopa kopa. Moja ya caption ambayo Mama Dangote ameweza kuiandika baada ya kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Maoni ya familia ikiwemo Esma Platnumz na watu wengine wa karibu ya familia hii wamekuja kuandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Mama Dangote baada tu ya kuweza kuposti moja ya video hiyo. Esma Platnumz akaja akasema kwamba bibi huwa ana na wajukuu zake. Bibi huwa ana wajukuu zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani shule hawa watoto hawaendagi jamani? Kina Latifa hawapo kabisa, washaondoka. Lakini hii video itakuwa ni ya kitambo, lakini kina Tiffah hawapo, walishaondoka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatujasema mama mkwe wa taifa aliyezaa kijana, akaweka emoji za kulia. Tunajua Zuchu wetu humpendi, ila usimtie stress jamani. Sasa hii mada naona wameihamishia huku baada ya kauli ile ya Mama Dangote kuhusu Zuchu. Naambiwa wanafahamu mashabiki kwamba Zuchu hampendi. Hampendi kabisa, wanafahamu, ila naomba usimtie stress. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah sijui amevaa viatu vya mama yake mdogo Zuchu. Tiffah kweli amevaa kiatu kikubwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni Diamond malipo ni hapa hapa duniani. Kama yeye kuchezea watoto wa kike ni raha, basi mwambieni na yeye ajiandae kuona malipo kwenye uzao wake. Mwambieni Diamond Platnumz malipo ni hapa hapa duniani, ni hapa hapa duniani. Kama anaona raha, anaona sifa kuchezea mabinti za watu, basi na yeye ajiandae binti yake kuchezewa, yani kuchezewa uzao wake. Lakini mtu mzima ovyo, unasifia mwanao kutembea na wanawake hadi 100, bado hujapata wa kuoa, mwisho wake mbaya, mtu mzima kisheti. Hii ni mada ile ambayo imeendelea kutrendi sana. Wanampa ushauri Mama Dangote kwamba anachokifanya sio sahihi. Lakini Ajiaji nduguye jamani, huyu akaweka emoji za makopa kopa, Mama Dangote akamtagi akaweka emoji na pia za makopa kopa. Yaani Tiffah mpaka mwendo umebadilika jamani, umemvalisha kila kitu oversize. Tiffah mpaka mwendo umebadilika, umemvalisha kila kitu oversize. Mavokali huyu akasema Mama Dangote, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire. Wanaongea lugha gani kwa hapa TARAJI na Tiffah? Unaambiwa Tiffah pamoja na TARAJI, je, wanaongea lugha gani hapo? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, Tiffah viatu hivyo jamani, wanapendana sana hadi raha. Hawa watoto wanapendana sana, wakikua naomba waishi hivi. Tiffah she is a beauty heart, anapenda kila mtu. Tiffah she is pure heart, yani Tiffah ana moyo mzuri, anapenda kila mtu. Lakini Tiffah kavaa viatu vya pacha wake Sandra. Naambiwa Tiffah Dangote amevaa viatu vya Sandra. Yani Tiffah ni Mondi mtupu mpaka kutembea. Naambiwa Latifa ni Diamond mtupu mpaka kutembea. Baadhi ya maoni ya mashabiki Baada tu ya Mama Dangote kuweza kuposti moja ya video ile ambayo tumetoka kuitazama hapo, mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao, na wewe ninakusihi, hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.